Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji? Natumaini uko poa popote pale unapotazama. Karibu sana, hii hapa ni Sun TV na mimi ni Shabani Osée Ngena Esmane. Behind the camera tuko na Welcome X Mwamba. E bana, leo niko na moja kati ya mapiskali wazuri. Unaambiwa ukitaka piskali sogea kwa Shilambo, Mshilambo yuko bien. Yeah, so wengi wanamfahamu, tutapiga mastori hapa na atajitambulisha jina lake kwa sababu ni mara ya kwanza tunamsogelea. Mambo vipi mrembo?
Poa mzima?
Mzima uko poa?
Mi niko poa kabisa.
Naona umepoa.
Barida kabisa.
Umepiga mwingi aise.
Kawaida.
Siku ya leo unajisikiaje labda kukutana na sisi hapa?
Well, mi najisikia fresh sana kukutana na nyinyi because it's my first time.
Okay.
Mm-hmm.
Yeah, na zoea kuna zile challenge unafanya. Naona wewe ni Mshilambo. Wewe ni Mshilambo kweli au sio?
Of course, mi ni Mshilambo.
Ah.
100%.
Kweli kweli. Asante sana. Labda watazamaji wetu wangetamani kukufahamu kwa jina. Kuna baadhi wanakufahamu, wengine hawakufahamu. Labda ungewaambia unaitwa nani?
Well, kwa wale ambao wasionijua kwa majina naitwa Masoka. Mengine hiyo amna, but just I go by Masoka, yes.
Ya, huyu hapo ni Masoka, moja kati ya wadada wazuri sana ambao tunawafahamu kupitia challenge ambazo wanazifanya. Ya, na ni mzuri kama unavyomuona, so tuko bien. Poa. Masoka, tunakufahamu kupitia challenge zako unazofanya zile. Ya, zile challenge labda ningetamani kufahamu ulizianza labda wakati gani na uligundua vipi kwamba unaweza kufanya vile vitu?
Well, zile video ambazo nazifanya au challenge ambazo nazifanya Instagram, nilizianza ilikuwa in 2016. Yeah. Mm-hmm.
Na ulijigundua vipi kwamba naweza kufanya mambo?
Well, nakumbuka kipindi ambacho nilifika Kansas City, Missouri. Hapo ndo ambapo nilitambua kwamba naweza nikafanya kitu kama hicho. Yeah.
Haikupatiagi shida kidogo kulingana na umri wako, kwa sababu kuna muda unakuwa serious, utafikiri mtu mzima fulani hivi unachana kweli. Haikupatiagi changamoto labda?
Of course sometimes naweza nikakutana na challenge fulani, lakini kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, so waga hainipi shida na ni babaishi kabisa.
Vipi zile DM huwa wakufuati DM kwamba bana wewe mbona mambo ya watu wazima unawezaje hizo, hawazinguaji kidogo kuja DM watu?
Ah, waga nakutana na hizo challenge kama nilivyosema zamani, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda na sio kwamba eti kwa sababu watu wanasema maneno mengi ndo ni stop kufanya mambo kama nayo. So ni kawaida, ni kitu ya kawaida, something like that.
Hongera sana. Binafsi huwa napenda kwa sababu naonaga huko serious mpaka nasema huyu dada anajielewa kidogo. Hongera sana.
Of course, lazima, katika maisha unapaswa mtu akuwa serious sometimes na mida mingine, Yeah, unaweza uka act na ni normal, so ndo ambavyo maisha yanaruhusu sometimes.
Okay, hongera sana. Labda mashabiki zako ambao hawakufahamu, ni kwa nini sana ulichagua hiyo mambo? Kwa sababu mambo ni mengi ya kufanya kwa mtoto wa kike. Kwa nini ulichagua sana kuwa unafanya tu zile challenge?
Well, ambacho naweza nikasema sio kwamba nilichagua hii tu, kwa sababu kuna vitu vingine behind ambavyo navifanya. So hii I mean like hiki ambacho nakifanya ni kama like my part time job. Yeah.
Okay.
Kwa sababu in life hakuna mtu ambaye anafanya kitu ambacho hakina matunda mbele ya safari. So kama anafanya kitu na kiposti, najua nani kitakuwa na faida gani mbele ya safari, something like that.
Okay. Ni faida zipi ambazo unazipata? Kwa sababu umesema labda kunakuwa na faida pale, labda ni faida gani ambayo ushaziona?
Faida ya kwanza, kwa sababu sometimes na post video nashauria watu, na ile watu wakija kwangu wakiniambia eti sijui Masoka, kupitia video ambazo waliziposti zilinigusa na mpaka nikabadilika, ile pale nani moja ya faida, something like that.
Hongera sana. Ukipata bahati labda unapata mwenza, vipi unaweza ukaendelea na zile challenge? Kwa sababu ni sio mbaya, zinashauri, au unaweza ukaachana nazo kwa sababu umeingia kwenye ndoa?
Ina depends na mtu ambaye utakutana naye, unaona. So kama mtu ambaye unakutana naye ata support na ni kitu ambacho nakitumika, so it depends, unaweza kaendelea na au usiendelee, au tu unakuwa mkawaida. Kuna baadhi ya vitu utavifanya na vingine usivifanye, so something like that.
Okay, asante sana. Hivi zile mambo unafanya wewe una asilimia kubwa kwamba zinaendana na kimungu au ni za kidunia labda? Kwa sababu nimeona wewe ni mwanakwaya pia.
Of course naweza nikasema zinaendana na kimungu, kwa sababu Video ambazo nazifanya za kushauria watu mbele ya kufanya kitu namuuliza nani mzee ambaye amemzaa baba. So nikifanya kitu ni lazima kwanza niulize kile ambacho sikijui, ananiambia. Unaona, so sidhani kama kina madhara yoyote. Kiko fresh kabisa.
Kwa kuna muda huwa unashirikisha hata wazee kwamba hii hapa imeenda fresh au vipi?
Yeah, waga nashirikisha nani wazazi wangu, so na wazazi wangu waga hawana shida kwa mimi kufanya vitu kama na vile, so yeah, wako.
Hongera sana.
Asante sana.
Ya, umekuwa dada ambayo unawakilisha Washilambo vizuri, nafuatiliaga sana na ka drop ka comment.
Sio Washilambo tu, nawakilisha nani Wabembe wote.
Hongera sana.
Tuko nyuma sana na maisha, something like that.
Kwa unawaonyesha maisha pia.
Of course, nawaonyesha what is out there. Kuko wengine wako nyumbani lakini hawajui nini cha kufanya. Unaona? Lakini ukiangalia kabisa upeleke nani macho yako nani nje, tuseme nani. Yaani uende pale nje ujue nini ambacho kinaendelea. Kuna wengine hawajui, so wengine wanafanya vitu for fun lakini hawajui nafanya hiki kitu kina maana gani au kitakuwa na nani benefit gani mbele ya safari, so yeah.
Hongera sana. Unajitahidi sana. Ukiachana sana hayo mambo yote, labda free time yako wewe unapenda kufanya nini hasa?
In my free time vitu ambavyo navifanya cause nakumbuka kipindi ambacho tulikuwa tuko nani Afrika, nilikuwa nikisuka. So in my free time waga naingia nani chumbani na watch video ambavyo wanasuka, modeli nani tofauti tofauti, so that's what I do. And sometimes mambo ya upishi, kwa sababu napima tu kidogo, so sometimes maybe kuna kitu ambacho sikijui. Mwanadamu sio mkamilifu, hawezi kujua nani kila kitu, so waga na watch video kwa sababu nipate knowledge nyingi zaidi sana kwenye internet, yeah.
Napenda sana kwa sababu ni madada wachache sana ambao wanakuwa na akili ya maisha, unajua. Wachache sana. Ya, inaonekana hata husband atakayekupata atakuwa amepata mke kabisa kwa sababu akili zimekaa kidogo. Hongera sana.
Kaka, haina shida ya.
Unaamini hilo lakini?
I mean, yeah, of course naamini hivyo kwa sababu najua niko katika mikono sahihi. Wazazi ambao walinizaa wakanikuza, wamenikuza katika maadili mema, so sina shida.
Amen.
Amen.
Shout out sana kwa wazazi ambao wamemlea Masoka kwa sababu ni dada ambaye anajituma sana, anafanya vizuri. Zile challenge zake huwa ni nzuri kwa sababu zina ujumbe na binafsi huwa nazifuatilia na mbarikiwa kabisa hadi moyo unadunda kidogo. So tuwape hongera wazazi wetu kwa kumlea binti yetu kwa maadili ya kimungu, lakini pia anajielewa. Hongera sana kabisa na tunawapa hongera sana wazazi. Swali lingine ningetamani kufahamu pia, wewe ni mwanasanaa. Ukiwa unafanya zile challenge ni mwanasanaa. Vipi challenge sanaa ya hapa kwetu Marekani wewe unaionaje? Kuanzia wana muziki lakini pia na waigizaji, wewe unaonaje labda?
Kwa upande wangu naweza nikasema kuna baadhi ambao wanajitahidi lakini wengine bado hawajafikia, so
Tuanze kwanza na waigizaji kwa sababu tunaona waigizaji ni wengi lakini zile movie zetu huwa hazifikii labda sehemu kwamba watu wanakuwa busy kuzitazama. Unahisi wanafilia wapi waigizaji wa movie labda hapa Marekani?
Cha kwanza ambacho naweza nikakisema, yani wasanii wetu wa hapa hawajitumi yani, unaona? Kwa sababu kama unafanya kitu kimoja katika maisha yako, ni cha kwanza jitume kwanza, na cha pili make a time kwa kile kitu ambacho nakifanya, kwa sababu kama utaweka nani, I mean like utaweka muda wako na kunani, haita make sense. Na kuna sometimes waigizaji wetu hapa Marekani unakuta nani director anataka nani, yani afanye kila kitu mwenyewe, lakini atambue kama kuna wengine ambao anaweza wakakabidhi na hao wanaweza kabisa vitu kama hivyo. So ambacho naweza nikawaambia ni wajitume sana, unaona, na sio kwamba kwa sababu ni director ndio uchukue nani sini zote mwenyewe, kwa sababu kuna wengine, unaona, sio sehemu hii tu ukute uko hapa tena huko kule mjomba nini. So kuna wengine washirikishe wenzako mfanye kazi nzuri.
Ni waigizaji gani ambao unaona kidogo wanapiga hatua wanajituma? Kwa sababu kuna ambao tunawaona labda wachache ambao unawafahamu labda
Wa kwanza ambaye naweza nikamsema ni namzoea kwa jina anaitwa nani Wakanda, anaishi Wisconsin. Na kuna wa pili ambaye anajituma na yeye anaitwa Alenga, lakini kuna kitu ambacho sijafurahi nacho kidogo, lakini yeye anajituma sana na Anz Record. Yeah.
kama vile akina Rajabu wanafanya vizuri. Yeah, so lakini kuna mapungufu ambayo labda tunayaonaga wanatakiwa waongeze juhudi, au sio?
Of course.
Okay, nimependa sana. Labda una Wasanii wetu wa kuimba nao vipi, unaona nao wafelia wapi baada ya kuachana wao kuigiza, waimbaji nao vipi hao? Tunawaona wasanii wengi.
Wa gospel, I mean like wa gospel au ambao nani wanaimba nyimbo za kidunia.
I mean sijui niseme Bongo Flava, sijui yeah, hizi za kidunia hizi.
Mi kwa wasanii wa Bongo Flava kuna baadhi ya wao naweza nikawaambia waache kwa sababu sio kipaji chao.
Wanafunzi.
Wanaforce. Yaani wanaforce kabisa. Yaani kuna wengine wanabidi kwanza warudie nani, you know, nani sijui naweza nikasema yani bato okwaya tabana olela. Yaani kama wakina Nandi walitoboa ni lazima walianzia kwayani kwanza.
Yani, of course.
Sasa kuna wengine tu wanakurupuka sababu kuna fulani alianza kuimba, acha na mimi niingie studio, so hautatoboa hata ufanye nini, kwa sababu kupitia zile nyimbo ambazo naziimba ni lazima kwanza uwe na mtu ambaye nani ana kuteach jinsi gani ya kupanga zile nani sauti. So kuna wengine wanakurupuka. Cha msingi naweza nikwambia hivi, warudie kwanza kwayani na mengine ataendelea baadaye. Yeah.
Wasanii ambao mnaforce vipaji. Kuna wasanii ambao unakuta yani ana tu uwezo wa kununua vyombo anaweka ndani anaanza kuimba.
Oh, hao naweza nikwambia hivi, so kabla ya kufanya vitu kama navyo, kwa sababu kuna wengine sijui kama wanazishiba zile pesa, kwa sababu hauwezi kukaribisha vitu kama navyo. Wewe mwenyewe unajijua kwanza ndani ya moyo wako unasema eti mimi sina kipaji kabisa, na una feel kabisa like wimbo ambao nimepiga utatoboa, lakini utatoboa kwa njia watu, yani kuchekesha watu, vitu kama vile. Lakini tukiangalia nani mziki, yani the way ina sound and all that, hapana, hujafikia. So inabidi warudi kwanza kwa yani.
Jumbe umewafikia wasanii. Labda ni wasanii gani ambao unaona kidogo wanakukosha kwa nyimbo zao?
Kwa sababu mi waga na support ngazi zote.
Okay.
Mi ni mwanadamu, siwezi nikamjaji mwingine. Kuna watu wengine wanasema "Oh, Babembe sijui na nini, wanaimba nyimbo za kidunia." No, kwa sababu ambaye anajaji ni mtu mmoja, ni Mungu tu ndo ambaye atatujaji. So waga mi na support kila rika, awe msanii wa kidunia, gospel, twende nalo, kwa sababu maisha ni mafupi sana, you never know. Kwa msanii wa kwanza ambaye naweza nikasema wa kwanza napeleka nani atakuwa ni Anzu Record. Nafurahia sana na ambavyo anaimba. Anaweza ka act crazy sometimes, lakini sauti yake waga ni nzuri sana, anaimba vizuri sana. Na I understand kwa sababu unaona kama Anzu akiwa na act kwa mambo ya fani pale, yuko kazini, anafanya kazi yake.
Yeah.
So huyo ni wa kwanza, na wa pili naweza nikapeleka kwa Chidi Boy.
Chidi Boy.
Chidi Boy I think yuko Rockford, na yeye anafanya kazi nzuri, kakaangu anafanya kazi nzuri sana, so nakubali kazi yake. Watatu ni Martin Classic, ijapokuwa siku hizi tu anazimika kidogo kidogo, lakini yeah, anajua kupanga sauti vizuri sana, so nyimbo zake ni nzuri. Na kuna mwingine ambaye anaenda kwa jina la nasubiri kwanza niangalie kwa sababu ni wengi wengi. Magi Bushiri naye alikuwa yuko fresh, lakini amezimika siku hizi, so yuko fresh. Na labda ni hao tu ambao nawajua, lakini maybe kuna wengine lakini nasahau tu kidogo. Yeah.
Okay. Hongera sana. Charlotte, kuna wasanii ambao mnajituma lakini pia ya mnamkosha bibi hasa Anzu Record. Na mimi pia namkubali sana mshikaji kwa sababu jamaa yuko funny, akikuwa anachekesha hivi una enjoy.
Yeah, yuko fresh.
Yeah, labda wasanii nao hao wa kwaya kwaya tunaona kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri na nyimbo zao zinaenda. Yeah, unahisi nao wanafelia wapi? Maana hata na wewe pia ni mwimbaji wa kwaya.
Ambacho naweza nikasema kwanza kwa hao wasanii wa gospel wanajituma sana kuliko wa kidunia, kwa sababu kuna mkaka ambaye namkubali sana, anaishi Kansas City, Missouri.
Taje
Anaenda kwa jina la Jean Premier Silambien. Kijana anafanya kazi nzuri sana.
au kwa sababu nisilambie eh?
Sio kwa sababu ni Silambien, ila mi sauti yake inanikosha sana. Yaani mjamaa yuko fresh sana. Unaona? Yaani hata the way anavaa, anajiandaa sana vizuri sana na madensa wake wako fresh sana. Kuna mdada mwingine ambaye anaitwa sijui Emerance Nguza.
Jesus my power.
Jesus is my power. Ule wimbo umenikosha sana, ijapokuwa watu wamejaji sana, lakini message kwangu ilifika vizuri sana.
Yeah.
Mimi nimeupokea kabisa na mikono miwili. Na I mean, kuna mwingine huyu mdada ambaye aliimba wimbo ambao unaitwa Wa Yesu waneta ole boba, alinikosha sana.
Ngoma kali.
Wimbo wake uko vizuri sana. Na kuna kaka ambaye anaitwa sijui nani, nimeshasahau jina lake, lakini wapo fresh, ni wengi tu, lakini Nawapa nani hongera zao, wako fresh sana. Waendelee na kazi, wasiangalie maneno ya watu, kwa sababu ukiangalia maneno ya watu huwezi ukaendeleza kazi yako. So fanya kazi ya Mungu, Mungu mwenyewe atakulipa mbinguni.
Amen.
Yeah.
Watazamaji, tunaendelea kupiga story na Masoka, dada mzuri sana ambaye anafanya poa na anaendelea kufunguka mengi sana. Yeah, so kwa upande wako sasa ukiangalia wasanii au waimbaji, unaona wapi wako bora kidogo wanajituma sana, yani ambao wako kwenye kiwango cha juu kushinda wengine kati ya wa gospel na wa kidunia?
Mimi naweza nikasema nani, wa gospel.
Ndio wanaiti songe nyingi sana.
Yeah. Kama unavyoona wimbo wa Jesus is my power is only like 4 weeks now, she got 30 34 kama sijakosea K.
Yeah.
So sio kuboost, ile ni kweli.
Zile sio za kuboost, zile ni za ukweli. Yeah.
As you can see ulivuma sana kwenye Instagram, so uko fresh sana.
Yeah. Of course.
Yeah, na kuna wimbo wa Jean Promise Lambien aliuimba hatutachoka kutangaza jina la Yesu, so 23 sio vibaya, ni vizuri, so 23K ni vizuri sana.
Yeah, ni nyingi sana.
So na sio kuboost, ile pale ni real, unaona. Kuna zile fake utazijua kabisa mwenyewe ukiangalia nani.
Wanaoboost na kufeki hasa ni wao wasanii wa kidunia, si na wanajidanganya.
Yeah, na wanajidanganya kabisa. Ni bora unajituma nani na moyo wako wote kuliko kuboost, unaona.
Hata upate viewers mbili ziwe za ukweli tu.
Yeah, sio za kweli kwa sababu kuna wengine unaona, unakuta wimbo likes zake zinagonga nani 200 something, ukiangalia zile nani like zake ni only like 10, unaona, so kama ni uongo hapo.
Uongo mtupu.
Yeah, bope no style.
So, inaonekana Ushilamboni kuna vipaji vingi kama vile unawakera Washinyendo kile, si ndio watani wenu au sio?
Of course nawakera sana, sio unaona mambo kama na bashila mbatole munos.
Au sio? Mlijuu.
Tole juma anga tukitango basi.
Hongera sana. Sawa. Tumalize na swali moja nzuri sana ambalo watazamaji ambao wananitazama wanalisubiri kwa hamu. Masoka ni mwanamke mzuri peace kali ambao pia mtangazaji anaangalia kwa jicho la tatu. So tungetamani kufahamu labda maisha yako ya mahusiano, una mahusiano?
Hiyo hapo no comment. No comment kabisa yani.
No comment.
Yeah. Hiyo hapo no comment.
Unajua una mashabiki wengi wa kiume, unalijua hilo lakini
Sio wanaume tu na wakike nao.
nasema wengi ni wa kiume.
Maybe kwa sababu mimi waga sipay attention huko kuangalia.
Umeolewa au bado uko kwenu?
Bado niko kwetu.
Ndio umekubali kama mashabiki zako wengine wa kiume?
Labda sijui kwa sababu waga sijapay attention sana kuangalia kama wanaume ndo wengi au wanawake.
Wewe unasoma comment.
Sometimes. Kwa sababu mimi nikiposti video waga naiacha kwa sababu sasa hivi na kuna account nani nne yani mimi ndo nazisimamia, so waga sipay attention sana kusoma comments.
Okay, lakini wangetamani kufahamu pia, useme tu labda nina mahusiano, sio lazima mtaje boy, but ungesema tu labda niko kwenye mengi tayari, kuna mshikaji shati ya timu labda.
Yeah, of course.
Okay. Ya, labda pande za Missouri wapi?
Na hiyo hapo siwezi nikasema siri yangu mwenyewe.
Mbona kama hujiamini?
No, najiamini lakini hapo no comment kabisa. Yeah.
Missouri boys wako makini kidogo. Au ni upande wa gospel sasa ndani ya Wisconsin?
Ndani ya Yesu, sio hata Wisconsin, sio hata wapi, lakini tu yuko nani sehemu fulani tu huko, something. Yeah.
Tumpe hongera zake.
Ampe hongera tu kwa sababu anastahili kupewa hongera.
Kwa exclusive uliofanya na Alexander mlizungumzia sana masuala ya kuona pesa nyingi na nikasoma comment moja akasema kwamba masuala ya kuoa na kuolewa ni makubaliano tu, sio lazima iwe pesa nyingi, kwa sababu hiyo mada ishaleta changamoto nyingi, kila siku watu wanaizungumzia. Vipi wewe unaona ile ni kweli, labda masuala ya kuoa na kuolewa sio lazima iwe pesa nyingi au mpaka tu ile hela nyingi ni sahihi kwa upande wako?
Ambacho naweza nikasema, tuseme watu wanapoteza mila, unaona. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye naishi na babu yangu, so sometimes namuuliza maswali. Kipindi ambacho nani kile nani mama zetu waliolewa, walikuwa wakiwatolea ng'ombe. So wanahesabu kama zitakuwa ng'ombe kama ni 40, 30 utazitoa kwa sababu unampenda mke wako, so